Msanii upcoming au msanii yuko amestack tu pale?
Yaani hapo ambapo unaelekea Mchomvu, mi alivyokuja tu nikamuuliza, hivi Steve unafanya mziki for fun ama unafanya mziki kitu serious? Unajua zile, yeah.
Aha, ndo swali langu humo humo.
Ah.
Okay, ngoja nizungumze.
Kwenye 100% Steve RnB, yani
Ngoja nizungumze. Mi asilimia zote, because sijawahi kufanya ngoma for fun. Unajua ukifanya ngoma for fun, unafanya hata kwenye ngoma yenyewe ukisikiliza unaona kama kuna masiara hivi.
Ndio.
Lakini mimi huwa na siku zote na kazia pale pale ambapo napopaamini. Kwanza tangia nimeanza kusikika as a Steve RnB, ni kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kinanifanya mpaka leo nimefika hapa ni kwa sababu huwa nikiwa studio nafanya ngoma huwa sileti masiara. So last interview nilikuwa nimezungumza about Steve RnB kuhusiana na mambo fulani fulani ambayo yalikuwa yametokea, na nikawa sipo kwenye management and all that. Kwa hiyo nilikuwa kama Steve RnB, unaona, na hilo swala nikawa nimejaribu kulirekebisha. Unajua nowadays kutokana na vitu fulani fulani vinaweza vikakufanya kidogo ukae pembeni ili usilumbane na watu kwenye music, sio?
Mimi sijaelewa hapo.
Nakwambia.
Mimi sijaelewa hapo. Vitu gani vinafanya ulumbane na watu kwenye music?
Okay. Yeah, kwa sababu mimi nina kipaji na uwezo wangu na uamini, na sikutaka kabisa kukua na watu au watu ambao wanafanya nao kazi wawe watu ambao wapo pale, yani mimi ndo nionekane nafanya kazi kubwa, kwa maana kwamba kipindi cha nyuma hapa nilikuwa na management ambayo
Kennedy, sijui unanielewa mimi.
umeelewa eh? Nilikuwa na management ambayo tulikuwa kidogo tunavutana na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo nikaamua kidogo kwanza step back na nini kuangalia jinsi gani ambavyo naweza ku
Okay, labda mimi nisimame alafu niweke ili
Umemjibu Dazen, umejibiwa.
hapana, sijaridhika na majibu yako.
Oh.
Naomba usimame. Okay, utakuwa uko very serious. Okay.
na mimi nimeamua nisimame.
Kuna baridi eti?
Hai, poa poa. Eje.
Yaani cha msingi ambacho
Basi wote tumeamua kusimama, au sio bana?
Yeah.
anazungumza mimi nadhani kwa upeo wangu mdogo
Ngoja kwanza.
Upeo mdogo tutasema tutaki.
nilichoelewa.
Hatutaki.
Basi huu mkubwa huu mkubwa huu.
Umeona bana? Sema point ni kwamba anachojaribu kusema Mchomvu, labda na mimi ambacho nakiona ni kwamba unafanya mziki mzuri sana. Unajua zile ambao labda ungeweza kupeleka mbali zaidi, lakini hauoneshi wewe mwenyewe kuonyesha jitihada zako za kuthamini kile ambacho umekifanya. Au
Ya jitihada
Unajua sasa hapo sijui tufanyaje. Yeye jitihada anazifanya, ndio maana anaingia studio, anarekodi ngoma, anazitoa, anajitahidi kufanya video, lakini
alafu zinakuwa ngoma kali, yeah.
kabisa.
ndio maana yani kwenye 100% wewe ni msanii wa asilimia ngapi? Sababu muziki kweli unauweza yani, na sijui kwa nini yani unakuja kama kinyonga zile yani kama nipo au sipo.
Yeah. Au anakuja kinyonge au hana confidence kwa kile ambacho amekifanya.
Ananyapia au? Sema ananyapia.
Hapana, hebu niseme hivi au vipi bana? Mimi ni msanii wa 150% kama sio 100.
Okay.
Okay.
Cha msingi tu ni kwamba naomba niweke kitu wazi kwamba unajua nilipoanza kabisa kusafiri kuna vitu fulani nilikuwa nashindwa kuvifanya peke yangu. Umeona, as unajua unapo
Okay.
Kusafiri kwenye safari ya muziki.
no, I mean kusafiri na band na nini na
Safari za nje zile nini?
Ilivyokuwa anafanya na band yani.
vitu kama hizo. So hapo ndo mwanzo ambapo ulipoanza kwamba mimi inabidi kila kitu, kwa sababu unajua huwezi kufanya kazi na watu na wewe mwenyewe uko mbali.
Yeah, sure.
Kila mtu anahitaji uwepo mahali husika, au vipi? Mahali husika tukae, tupange mipango na vitu kama hivyo. So hilo ni jambo ambalo mimi lilikuwa kidogo ni kama changamoto kwangu, kwa sababu nikipata time hiyo hiyo ndogo najaribu kufanya kitu ambacho naweza kukifanya. So this time nimeliona hilo na ni kitu ambacho nimejaribu kukirekebisha.
Unajua ufanye Steve, mimi ningekuwa ningemuuliza Dozen.
Pole.
Sasa Dozen, hebu nipe mfano ladi kama msanii gani ambao anafanya muziki design yangu afu anaonyesha userious afu nianze kumuiga. Mfano
Mfano mzuri yani,
yani Baraka the Prince hivi ana management yake sijui.
Baraka yuko kwenye management kubwa sana, Rockstar. Mtu kama Jux sidhani kama ana management, lakini muda mwingi hayuko hapa hata hapa nchini, lakini anaporudi unaona jinsi jitihada ambazo anazifanya kupromote muziki wake, na anaonekana kwamba yuko very serious, japokuwa anakuwa na time ndogo ambayo yuko hapa. Mara mwisho wakati umetoa ile single ya Listen, ilifanya vizuri sana.
Yep.
Video yake pia.
Kuonekana kwamba Steve RnB yuko very serious. Juzi ametoa ngoma inaitwaje tena?
Twende wote.
Twende Wote. Bonge moja la ngoma, lakini kama umeiacha hivi kama inapotea. Kwa sababu kuna hiyo nafasi ambayo unaiacha, kuna wenzako wanaitumia. Na hapo ndo ambapo unakosa airtime ya kutosha na vitu vingine kama hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Sema tunaamini kwenye kazi yako.
I will take it. I will take it.
Nadhani kwa explanation ambayo ametoa Adam pamoja na Dozen, unahitaji timu ambayo itaweza kusimamia kazi zako bega kwa bega. Kuna watu inawezekana wanakusupport kweli kwenye kazi zako na nini, ukirudi mnapiga mikono, lakini kuna wale watu inabidi wawe front sana. Umeona?
For sure, for sure.
Kuna inabidi watu wakupush. Saa nyingine unajua you are willing to do it, lakini unahitaji push kidogo.
Sema ndio hiyo.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo push ni mtu atokee kumsupport. Mtu kama Belle 9 alikuwa na uwezo sana zamani, lakini akawa kama mbona huyu jamaa yuko serious ama vipi?
Imagine that, man. Anambwena.
Lakini sasa hivi yuko under management, unaona hatua zinavyopigika kila siku.
Yeah, sure.
Belle now is serious.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo wale watu ambao wanaona talent ya mtu ipo wanaweza kaendelea kuibaka pia inakuwa ni ajira nyingine, sababu end of the day music
Yeah.
You make money.
is a business. You make moolah out there.
Yes, sir.
So shout out kwa Steve RnB one more time.
Yeah, very true.
Alright.
Dawa sasa, dawa hiyo dawa
Unajua dawa.
tunaichomea hapa hapa. We dawa.
Nah.
Bwana, dawa, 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 nimezungumza vitu fulani. Dawa ni kama unajua mtu akipata dawa anakuwa
Yuko kwenye dozi.
Anatulia.
kwenye dozi au vipi, kwenye dozi fulani hivi, na anatulia, ana uhakika kabisa wa kupona.
Asante.
Unajua
Okay.
Kuna dawa za aina ngapi?
Nyingi.
Nyingi. Oh, of course.
Kweli?
Hey.
Kabisa. Dawa ya mbu. Dawa
Okay. Kwani mbu anaumwa? Dawa ya mbu unasema eti dawa ya mbu.
ya kuua. Basi ile sumu eti.
Ile ni sumu.
Ile ni sumu ile.
Naomba sumu ya mbu
Dawa ziko za aina mbili tu, ya kunywa na kumeza.
Sasa kwani okay.
Na kupaka.
Maana nilikuwa naangalia kumeza na
Okay. Na kuchoma.
na kushoma
ile ya mbu, okay.
na nyingine ya kupuliza.
Ingine ya kupuliza.
Yeah.
We mpako.
Oh.
Sasa hii ya
Kwa hiyo
Hii iko upande gani?
kwako ni ipi?
hii bwana Steve RnB, Steve RnB anahitaji dawa and nimejaribu kuzungumzia dawa kwa upande kidogo wa malavidavi na nina vitu kama hivyo.
Sio ya kupuliza hii.
Yeah, I need medicine.
Medicine.
Oh.
Baada ya Steve RnB kutengeneza ile jambo jambo mama rhythm ile make sense mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.
Kinoma. Sure.
Ili
Yeah.
Yeah.
kufaidisha kiasi gani kufanya that kind of rhythm na plani ambazo uko nazo kuendeleza,
Bwana, ile nyimbo unajua ni imejaribu kidogo kunitangaza si sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa niko nje Holland, ilikuwa imeingia mpaka kwenye nominees kwenye awards fulani hivi za nani. So ni kitu ambacho mimi kwangu
sababu huko kule ndio kwa imeingia kwenye awards za huko, ama ulikutana nayo kama Zali?
no, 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 hapana, hapana, hapana. Ni kipindi ambacho kuna jamaa fulani walinipigia, yani nilikuwa niko nje ya Holland, lakini kuna watu walinipigia wakaniambia hivyo kwamba habari kama hizo nini, kwamba zimeingia kwenye nominees and all that. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa ni kama hatua moja ama nyingine kwamba kusema kwamba okay, hii nyimbo imepiga hatua, kwamba imeenda mpaka nje kidogo ya mipaka ya Tanzania. So nafikiri ni mafanikio makubwa kwa kiasi fulani. Unaona watu kufahamu nje ya mipaka ya nchi yako.
Plan za kuendeleza mbanga za rhythms ama ile ili happen to?
Of course, no, ipo. Unajua rhythm bana, rhythm imekuwa unajua ile rhythm nilikuwa nimefanya ni rhythm ambayo ilikuwa imehit sana. Lakini pia hizi rhythm zingine, unajua rhythm lazima unakuwa sometime unakuwa ni nyimbo ambazo unakuwa na mizuka. Kwa mfano kama kuna rhythm ambazo baada ya pale nilifanya rhythm nyingine, twende pole pole. Yeah, nilifanya ile.
Pole pole baby.
Yeah, nilifanya ile na najaribu pia kuangalia kitu gani kingine cha kufanya as a rhythm, lakini ndo vitu ambavyo vinafanyika.
I pour XXL Zigo liko hewani, beautiful Thursday like this one.
It is. So before tuja introduce hiyo ngoma, okay, tufahamishe kutoka Tigo yani.
Yeah. Eh bana, kitendo cha kutumia mtandao wa Tigo. Eh bana, hivi nje okay, hawezi kujazwa nje. Nje wanajazwa kweli? Oh.
Ukijaza.
Unajazwa eh? Sema unajaza ukiwa hapa hapa nyumbani alafu unajazwa hapa hapa alafu unaenda nayo nje. Fresh kabisa.
Ni sawa.
Sasa kitendo cha kutumia mtandao wa Tigo tayari wewe ni mshindi, ndio maana ukijaza nao wanakujaza. Mwanzo tulikuwa nakwambia kuhusiana na zile issue ambazo zina trend sana.
mtandaoni. In case utakuwa ni mtu wa kutumia sana mtandao, ni hivi: ukiweka vocha kuanzia shilingi 250 watakujaza, haijalishi umeona utakuwa umekwangua umeweka kwa Tigo Pesa ama vipi. Na kama utakuwa unatumia mtandao sana, basi utapata data zaidi, au kama utakuwa unatumia SMS watakujaza SMS zaidi, au kama utakuwa ni mtu wa kuongea sana na simu watakujaza dakika za kuongea zaidi. Hii ni pekee kutokea Tigo.
Tigo, live it, love it.
Love.